Mtazamaji wa Global TV Online, baada ya taifa la Marekani kufanya uchaguzi mkuu wa kumchagua rais Novemba 3 mwaka huu, kura zinaendelea kuhesabiwa ambapo taarifa mbalimbali zinasema kuwa huenda Biden akaibuka kidedea na kukinyakua kiti cha urais mikononi mwa mpinzani wake Donald Trump. Mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha Democratic nchini Marekani, Joe Biden, amepiga hatua muhimu kuelekea kupata ushindi baada ya kunyakua majimbo tete ya Michigan na Wisconsin usiku wa kuamkia leo. Katika taarifa fupi aliyoitoa akiwa pamoja na mgombea mwenza Harris Kamala, Biden amesema hawezi kujitangazia ushindi, lakini ana matumaini kuwa zoezi la kuhesabu kura litakapomalizika wataibuka kuwa washindi. Kwa kunyakua majimbo hayo mawili, Biden amefikisha kura 264 za baraza maalum la wajumbe wanaomchagua rais dhidi ya 214 za Rais Donald Trump anayewania muhula wa pili. Trump amezungumzia mafanikio hayo ya Biden kwa hasira na tayari amewasilisha ombi la kufungua shauri dhidi ya matokeo hayo, ikiwa ni pamoja na kutaka kura kuhesabiwa tena, na katika baadhi ya majimbo ametaka zoezi la kuhesabu kura kusitishwa. Ukiachana na majimbo ya Michigan na Wisconsin ambayo yamepeperusha bendera ya Democratic, katika jimbo la Pennsylvania Trump anaongoza kwa asilimia 51 dhidi ya mpinzani wake Biden mwenye asilimia 48, huku Nevada Trump na Biden wamefungamana kwa asilimia 49 kila mmoja. Lakini jimbo la Georgia Trump ana asilimia 50 dhidi ya Biden mwenye asilimia 49. Mtazamaji wa Global TV Online, ni kusihi sana uendelee kukaa karibu zaidi na Global TV kwa update mbalimbali kuhusiana na uchaguzi mkuu huu ambao umefanyika huko nchini Marekani, wakati kura zikiendelea kuhesabiwa na wengi wanatarajia mengi kusikia nani atatangazwa mshindi. Je, Trump anaweza akapindua meza dhidi ya mpinzani wake Biden ambaye kwa sasa amefikisha kura 264 za baraza maalum la wajumbe? Hayo yote utayapata kutoka hapa Global TV Online kwa kufuatilia zaidi mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Imesomwa nami Felista Massae.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.